Mkubwa sana, sio tu Tanzania bali katika bara la Afrika. Mnaojua ujenzi wa miradi kama ya SGR hii, sijui wataalamu mtanikosoa kama hatuongozi, basi this is one of the biggest project kwa in terms ya length yake, lakini vile vile investment fund ambayo inawekezwa kwenye huu mradi ni kubwa sana, si ndio? Karibu trilioni 7 na ushe tunawekeza. Kwa hiyo ni mradi muhimu sana kwa nchi yetu, lakini ni mradi mkubwa pia katika bara la Afrika. Mimi ni msemaji wa Tanzania, kwa hiyo nikitajataja baadhi ya nchi mnaweza mkaenda ku Google mtaona kuna jirani fulani kajenga jenga ka SGR hakatafikia urefu wa reli yetu ambayo tunaendelea kuijenga. Kuna reli nyingine inajengwa au ilishajengwa kusini mwa Afrika, ni maarufu sana, mtaenda ku Google tu mtaona, lakini haifikii urefu wa hii project. Kuna watu wanasema mmejenga vitu. Yes, tumejenga kitu, lakini hii reli ya SGR ni kitu kinachokwenda kuleta maendeleo ya watu. Utakapoweza kusafiri kwa saa 3 au dakika 90 Dar es Salaam Morogoro, umepunguza muda mwingi sana wa kupoteza barabarani na kuwahi kwenda kufanya kazi. Tunaitengeneza Tanzania ijayo ambayo mtu utakaa Morogoro unafanya kazi Dar es Salaam. Tunaposema kwenye SGR unaweza ukatumia dakika saa 3 Dar es Salaam Dodoma, maana ni kwamba unaweza ukaishi Dodoma ukafanya kazi Dar es Salaam. Lakini juzi tu nafikiri mwezi Agosti tarehe 24 tumetangaza tena ujenzi wa kipande kingine cha Isaka Mwanza au Mwanza Isaka, na tunaomba, nafikiri bado tenda haijafungwa. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, wajulisheni wa Tanzania na international community, yeyote anayeona ana uwezo aombe, tenda iko wazi, aombe.